Ualimu kidogo, kinabii kidogo, afu nikufundishe. Hakuna mtu ambaye hapendi mafanikio dunia hii. Hakuna mtu ambaye hapendi kuvaa suti nzuri kama ya kwangu. Hakuna ambaye hapendi kuwa na afya njema kama ya kwangu. Hakuna ambaye hapendi hivyo. Kila mtu anapenda azae watoto wawe wazuri, wawe na mafanikio, hivyo tu. Kila mtu anapenda sifa kwenye hii dunia. Lakini mafanikio kwa nini hayafikii? Kwa nini haufikii malengo ya mipango unayopanga? Ni kwa nini haufikii malengo? Nataka nianze kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ili unielewe vizuri. Tunakoenda ujue unaenda na mtu gani na ukafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lengo langu ukafanikiwe kwenye maisha yako, ubaki na ushuhuda kama hivi ambavyo Moses Kulola alikuwa ni mhubiri wa kitaifa. Alikuja akahubiri Tanzania, akahubiri Mbeya, tukaokoka, tukajifunza. Yeye yupo Mwanza, sisi tuko Mbeya, tunajivunia mafundisho yake. Tuna shuhuda za yule babu, amekufa hayupo, lakini tunasema kwenye ibada moja iliwahi kufanyika mahali fulani, sisi tukawa salama. Na mimi napenda ukanikumbuke hivyo tu, ukasema kuna mwaka nilihubiriwa hivi, nikajifunza hivi, nikafanikiwa hivi kwa ibada ile. Hivyo tu inatosha. Hatuhangaiki kujaza makanisa, maana makanisa sio mbinguni. Makanisa ni majengo ambayo tutayaacha. Mimi naweza nikaliacha nikaenda Dar es Salaam, nikaenda Arusha, nikaenda mkoa wote, nikaenda nchi nyingine yoyote, nikawaacha kama mlivyo. Atakayebaki nyuma yangu hatatenda kama ninavyowatendea mimi. Wengi mtahama, mtaondoka, mtaenda mahali pengine. Hivyo tunachokiona ni cha thamani kwenye maisha ya mwanadamu ni moyo wako ujazwe nguvu za Mungu, ujazwe maarifa ya Mungu, ujazwe akili za Mungu. Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu sisi, akakufanya wewe ni sura ya Mungu. Lakini kwa nini wewe unaishi maisha ya mateso? Kumbe kuna mtu aliharibu sura ya Mungu. Haleluya. Kuna mtu aliharibu sura ya Mungu ndani yako. Ndio maana unaishi kama mnyama, unaishi haujitambui, unaishi maisha ya huzuni, unaishi maisha ya uchungu. Akipita wa bodaboda na kapikipiki ametoka shambani, wewe unadunda na baskeli, unatembea kwa miguu, unaitamani baskeli. Nani amekuloga unatamani hata baskeli? Nani amekuloga unaitamani bodaboda? Kwa nini wakati wewe ni sura ya Mungu? Nini kimekutokea kwenye maisha yako unaishi maisha magumu? Nataka kwenye wiki hizi ambazo Mungu ametupa mbili hizi, utoke ukiwa salama, utoke ukiwa na matumaini, utoke ukiwa na jambo la kufanya kwenye maisha yako. Mbingu zikasaini jina lako kwamba ardhi ikubariki. Sema amen. Haukuumbiwa matatizo wewe, haukuumbiwa shida wewe, haukuumbiwa magonjwa wewe, haukuumbiwa mikosi wewe, haukuumbiwa kuchukiwa wewe. Uliumbiwa jambo jipya na baraka za Mungu ziwe juu yako, ila kuna mtu ameharibu ile sura ya Mungu. Kichwa cha somo la leo ni ibada ya kuharibu moyo wa nchi mahali unapoishi. Wengi hamjui kwamba ardhi ya Mbalizi ina moyo, moyo wa kuzimu, moyo wa waganga, moyo wa mabaya. Ardhi ya Mbalizi ina moyo. Mtakuja pana moyo, Mbeya pana moyo, moyo ambapo mashetani yanakusanyika. Sikiliza niongee na wewe. Nilipokuwa kijana mdogo, mama alikuwa ananiambia tukifika njia panda, mahali njia zinakutana kama hapa tu, hii barabara inatoka hapa inaenda kule chini na nyingine inaenda hivi, hapo katikati ni moyo wa Mbalizi watakuja. Wachawi wanakaa hapo. Ukitaka kujua mahali hapo pana moyo wa wachawi, wa mabaya, wa madudu na mashetani, unakuta unapita, palikuwa sio pa kujigonga, unajigonga. Ni kwa nini? Pana watu wapo muda huo. Kwa kuna watu umewagonga muda huo, unaanza kuona tangu ulipojigonga mguu hauponi, unavimba tu, unavimba Sehemu unaniambia napita pale, kwa nini? Akasema wachawi wanakaaga vikao vyao, wanakalia sehemu za njia panda, sehemu za mti kama huu hapo, unakuta chini pale wanakaa. Kwa ukikaa wewe unataka kupumzika kwenye mti kama huu hapo, unataka kukaa hapo, unakuta nywele zinasimama peke yake, yaani mwili unatetemeka peke yake, unasisimuka, unajiuliza kuna nini? Ila kwa sababu huelewi chochote, maskini wa Mungu, unakaa tu ili umalize furaha yako, pumzike, jua lisogee, unainuka tena unaondoka. Kwa neema tu unaondoka, uko salama mpaka unafika nyumbani kwako, lakini ulikuwa umekaa kwenye moyo wa lile eneo. Haleluya, haleluya. Naongea na watu, nataka nikusaidie ufunguliwe. Tunalala, tunaamka kwa neema. Tunaamka tunaenda kujumua, tunarudi kwa neema. Tunaenda kuuza kwa neema, tunarudi salama, tunahesabu faida ni kwa neema. Ile Mungu ni mwaminifu kututetea. Watoto wanaenda shuleni, wanarudi salama, ni kwa neema ya Mungu. Maana darasani wanakaa na wachawi, darasani wanafundishwa na mwalimu mchawi, wakirudi wanarudi salama kwa neema. Kuna mahali sio salama kukaa, kuna mahali sio salama kuishi, kuna mahali sio salama kufanya kazi, kuna mahali sio salama kufanya biashara. Siku moja Mungu akamwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura 12, toka kwenye hiyo nyumba ambayo ni urithi wa baba yako na mama yako, ambapo uliachiwa, homa, ondoka uende mpaka mahali ambapo nitakuonyesha, ndio panakufaa wewe kuishi. Mahali hapo nitakubariki na kuliinua jina lako. Kwa nini anamtoa pale? Pale alipokuwa amekaa ni moyo wa ardhi ya kuzimu, ni moyo wa mashetani. Baba yake Ibrahimu alikuwa anaabudu mwezi. Mungu akamtoa pale, akasema siwezi kuja mahali hapo, unatafuta kunijua, ila siwezi kukaa hapo, twende mahali pengine. Haleluya, haleluya. Nisikilize Mathayo sura ya 12 wa 38 mpaka mstari wa 42. Mathayo 12 mstari wa 38 mpaka 42. Biblia inasema hivi, hapo alipokuwepo Yesu, waandishi, watafiti wale wa kuandika umbea umbea, walikuwepo na Mafarisayo wakuu wa dini, wakamuuliza Yesu akisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako, tunataka kuona ishara kwako. Yesu akajibu akawaambia, kizazi hiki kibaya, kizazi cha zinaa, kizazi cha wazinzi, hiki kizazi kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara. Ishara ambayo ni ya nabii Yona kukaa kwenye tumbo la samaki siku 3 afu akatoka mzima, inatosha hiyo, inatosha hiyo. Akaongeza kusema, kwani ni kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku moja, siku ya hukumu, pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkubwa kuliko huyo Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho wa dunia ili asikie hekima ya Sulemani. Lakini hapa yupo aliye mkubwa kuliko huyo Sulemani. Mstari wa 38 Biblia inasema hivi, viongozi kabisa wa dini, viongozi kabisa wa makanisa, dini inaitwa Mafarisayo, na waandishi wanaoandika mambo ya watu, wakamwendea Yesu. Wanaacha kutafuta habari za ufalme wa Mungu, wanaacha kutafuta habari njema. Walichokitafuta, wanatafuta ishara. Na ndio maana nakuta nilimkemea yule kijana, kifafa kinamwangusha, kinamtesa. Alikuja siku moja nikamwambia ufunge siku 3, nikamwambia ufunge na huyu mama, kifafa yako itaondoka. Kumbe amekuja kutafuta uponyaji Hawa hivi na hivi na hivi. Utabaki hivyo kwa sababu kila ukienda kanisani unatafuta ishara, una jambo lako unalolihitaji. Kila ukienda kwenye makongamano, kwenye mikutano, unatafuta ishara, hautafuti kuokoka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania, Paulo anawaambia Waebrania, ndugu zangu Waebrania, tutapataje kupona kama hatujali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza uliongelewa sana na baba zetu, mitume na manabii waliopita wamehubiri sana habari za wokovu. Sisi tutapataje kupona ambao kizazi hiki tumeona kwa macho yetu Mungu anaokoa na kuganga? Sisi tutapataje kupona? Tutapataje kupona?
Amen.
Tutapataje kupona?
Amen.
Wewe unataka ishara, ishara hautapata. Unataka miujiza, unataka kupona, hautapata kupona, kwa sababu mahali unapokaa ndo penye tumbo, ndo penye kaburi, ndo penye makao, ndo penye moyo wa wachawi. Hapo unapokaa, hapo unapokaa watakuacha salama. Ndo moyo wa wachawi pale, ndo kabineti kubwa ya wachawi, ndo madhabahu ya wachawi. Nataka nikwambie pole pole kabisa kwamba Biblia inasema hivi, moyo wa mwanadamu umejazwa vitu vingi. Moyo ndio unaobeba, moyo ndio unaofikiria kwenda kuiba, moyo ndio unaofikiria nitakamatwa, moyo ndio unaokubali unakataa, moyo ndio unaofanya maamuzi mpaka miguu inaamua kutembea, moyo umeamua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema tena, kama unanipata ninachoongea na wewe, punga mkono juu kidogo hivi.
Amen.
Maana watu wanasema tu mahali pale ni pazuri kwa kuishi, lakini unafahamu asili ya pale unapoenda kuishi? Mimi nakaa Ikuti, fika Iyunga, kabla hujafika Moshi chuoni, hapo pana mji unaitwa Ikuti. Asili ya jina Ikuti imetoka Ikuti kule Tukuyu kwa wanyamanyafu. Kuna wachawi walikuwa wanakula kula wenzao ovyo, wakawafukuza, wakatoka na jina kule la Ikuti, wakaja wakajipachika pale. Sikiliza, wakati mimi ni mwanafunzi miaka ya 80 mpaka 90 pale, tulikuwa tunaenda kuiba mapera, maembe, mafyulisi, miwa kwa mzee mmoja, vigogo wa uchawi, vigogo mashine za kazi. Nikamchimbia nikiwa kijana, kiongozi wa vijana kwenye mji wangu, nikamchimbia shimo futi 18, namwambia mpaka tuyakute maji pumbavu zake. Amezaa watoto wengine manesi, wengine madaktari, wengine tunaboeka boeka tu, tunatamani kuwa mabondia, tunatamani kuwa vibaka, wengine mnasomea akili zetu, subiri tukuzike vizuri. Mwingine akasema bikuita mitoro, bikutaga maka. Tukasema tuna nguvu za kutosha, mashine za kazi, tuna hasira na wachawi. Huu sio mji wa wachawi, lazima waende na futi 20 kule chini, wayakute maji, waogelee kule miaka yao yote, kabla Mungu hajaanza kuwahukumu. Mpaka Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwenye huo mji, hautafanikiwa. Hata ukifanikiwa hao watoto wako hawatafanikiwa. Yaani wewe utaishia kuwa mlevi, mwanamke ataishia kuwa kahaba, watoto wako wataishia kuwa vibaka. Unaanza kupambana na tabia za watoto, sio watoto, utaua tu, watakwenda magerezani tu. Anza kupambana na moyo wa mahali unapokaa, na ndipo Bwana atasikia Serengeti na Kilimanjaro na zingine zilizotokea na Bingwa halikadhalika, mahali ambapo pana moyo wa wachawi. Unaona vijana wanasoma, anafaulu kabisa masomo, anafika mahali anaichukia shule, hataki kuajiriwa, anasema mimi hiyo kazi sitaki, kazi ya polisi sitaki, kazi ya walimu sitaki. Unataka uwe nani? Ningekuwa meneja. Meneja? Kuna meneja kwenye ukoo wenu? Kwenye ukoo wenu kuna meneja wewe? Tena ameishia form 6 anataka kuwa meneja. Sawa, umejitahidi, umeenda mpaka university 3 years, lakini unauelewa na ulichokuwa unakisomea hauelewi chochote, hamna unachoelewa. Unataka kuwa meneja wa nani? Umcontrol nani wewe? Umwendeshe nani? Ni kwa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama moyo wa mwanadamu umejaza mema na mabaya, ndivyo ambavyo kwenye moyo wa mtakucha, moyo wa Mbalizi ambapo wachawi wanakutanikaga. Nisikilize nikupe mfano mzuri. Ndipo utakuta pale kwenye moyo unakuta kuna kila kitu, kila kitu kipo pale. Unakutana na kucha za watu wamekatwa kucha ziko pale pale. Unakutana na kingine wamekunyoa nywele usiku, zinakusanywa zinawekwa hapo, ndio kwenye moyo ambapo bosi wa wachawi anakaa pale. Usikilize, niendelee kuongea tena, labda utanielewa. Unakutana wamekuwa vizazi vya wanawake, wanaenda kupeleka kwa bosi kwenye moyo wa Mbalizi, vinakusanywa hapo, vinawekwa hapo, vinaletwa hapo, mahesabu yanapigwa hapo. Wamechomoa vizazi vingapi? Wamechukua akili za watu wangapi? Wameng'oa kucha za watu wangapi? Na jioni ya leo natangaza vita kama ni vita, na hiyo vita mimi na wao, kizazi cha nyoka, mimi ni uzao mteule. Pale ambapo wanakusanya mali za watu wa Mungu, tunakwenda pale pale katika ulimwengu wa roho, lazima wapigwe, waharibiwe, tuwang'oe, maana tunazo nguvu. Mtu mmoja sema amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Wameng'oa makucha yako, wameweka kwenye moyo wa nchi, tunawafuata kwa jina la Bwana. Wameng'oa akili za watoto wako, wameziweka kwenye moyo wa Mbalizi, tunazifuata kwa jina la Yesu. Wameng'oa kizazi, wameweka pale, tunawafuata kwa jina la Bwana. Tumekuja kwa ajili ya kufanya vita mahali ambapo ndio moyo wa wachawi, tunaenda pale pale. Mahali ambapo ndio moyo wa machifu, tunaenda pale pale. Bwana ametuweka sisi ni lungu la Bwana. Yeremia anasema wewe ni lungu langu la vita. Unanielewa? Sema amen. Unasema wapi? Unasema wapi? Unajitu umeokoka, kizazi chako hakipo, kiko kwenye moyo wa Mbalizi. Hata kama kwenu ni Chunya, ni Sumbawanga na Manyere, kwenu ni Njombe, pale ambapo moyo wako, maisha yako waliweka kwenye moyo wa watu wa Mpanda, wana Manyere, wa Sumbawanga, wa Singida, wakokote ulikotokea, tunaenda kama moto, tunaenda kama kimbunga, tunaenda kama radi, tunaenda kama upepo, tunaenda kuzidi spidi ya umeme. Lazima tukute mafanikio yako pale, tuyabebe, tukuvalishe kwa jina la Yesu Kristo. Unanielewa? Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Hata popote walipofika, biashara yako wameikusanya, wameiweka kwenye moyo, popote pale tutawaendea, lazima tuwanyang'anye kama Bwana isivyo. Unanielewa? Sema kitaeleweka. Sema amina. Sema tena amina. Kidume ninayejielewa na kujiamini, hakuna mchawi atasimama nikisimama mimi. Hakuna manyamanyafu atasimama nikisimama mimi. Hakuna nye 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 wakati tunahubiri injili ya kweli. Pumbavu! Waoneeni mnaowaonea. Tukisimama miamba mbegu ya Yesu Kristo, uzao mteule, lazima wachawi wanyamaze kimya, lazima wajifungie vyumbani, lazima kama kuna kuharisha basi waharisha asubuhi, mchana na jioni. Haleluya! Nasema tena haleluya. Anayenielewa sema naelewa.
Anayeona kushinda sema nashinda. Anayeona kutawala sema naona kutawala. Anayeona kubarikiwa sema naona kubarikiwa. Anayeona kuinuliwa sema naona kuinuliwa. Bwana yuko upande wetu, nani atainuka juu yetu? Bwana yuko upande wetu, nani anayeleta jeuri na kiburi mbele za Bwana wa majeshi? Nani anataka kuinua sauti mbele ya watumishi wa Mungu walioitwa? Nani anataka kuleta ujinga? Naongea na taifa takatifu kwenye moyo wa Mbalizi, tunaenda kibabe. Jioni leo walipochukua akili za mwanafunzi mtoto wako uliyetegemea atakusaidia katika maisha yako, wakachukua wakaweka akili zake. Hapo ndipo jioni leo tunasafiri kibabe, tunaenda kama kimbunga. Watapoteana waliomtegemea atakuwa msaada wao, waliomtegemea atakuwa nguvu zao. Atakimbia tawasha, watamuita Isakuno Inzagufu weya oh, ghafla mzee wa siku, Jehova Mungu wa Daudi atawafurusa. Tutachukua kila kilicho chetu, tutabeba watoto wetu, tutabeba ndoa zetu, tutabeba familia zetu, tutabeba mikono yetu, tutabeba biashara zetu, tutabeba amani yetu, tutabeba uponyaji wetu, tutabeba uzao wa matumbo yetu, tutaondoka tukiwa tumeshinda. Naongea na watoto wa Mungu. Unajiita Mkristo, wanakukandamiza usiku. Unajiita umeokoka, unanena na kwa lugha, na lugha zenyewe za kunena mlizofundishwa na wazee wenu. Mnataka Roho Mtakatifu, mna shida na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu atakuja. Sema asante Yesu. Inua mikono juu. Sema asante Yesu. Ongea kwa haraka haraka. Asante Yesu, asante Yesu. Asa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Wanaanza kunena kwa lugha. Ri, ri, raba, nondo, katani, kokoto, supa, sikuna. Anaanza kunena kwa lugha. Eti rika, rika, kamasi hapa, machozi hapa, mate hapo. Unanena kwa lugha huku kahaba. Unanena kwa lugha wewe. Unanena kwa lugha. Ndio lugha hiyo aliyokufundisha Mungu hiyo. Biblia inasema hivi. Na walikuwa Yerusalemu siku ya Pentekoste, walikaa pamoja. Ukaja uvumi kutoka mbinguni, sio wa mchungaji, sio wa nabii, sio wa mtume, sio wa mwinjilisti, sio wa mzee wa kanisa. Ukaja uvumi kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Mungu akibariki ujazo Roho Mtakatifu. Hakuna asante Yesu ndendre ndendre ndre raba nondo kokoto rika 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 ori ori. Leta ujinga. Unakabwa, unaminywa na unasema umejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu gani huyo? Mtanisamehe kwa sababu Bwana hajanipa injili ya kubembeleza, kukupaka paka mafuta. Unaenda mbinguni na ujinga ulio nao. Wendi. Wendi. Tena mshukuru ukoo wa Mwasomola, sio wa kukaa getini. Ungekuwa ukoo wa Mwasomola kaa getini, ningeambia wote kaa pembeni, naongoza mimi hapa, nikae getini. Wote waliokuwa wanafanya maigizo kanisani, toka kwenda kule. Mna bahati, mna bahati kwa ukoo wangu ndio nafanyayo, mna bahati. Kama kuimba tu, kupiga step, wamekula mikwaju hawa mpaka waelewe, waende spidi inayotaka mimi. Je, mbinguni, je, mbinguni kwa Mungu tunataka kuenda mahali ambapo ndio moyo wa wachawi wamekusanyisha vichwa vya watu walioshindwa kichawi, wamekusanya sura za watu wameziweka pale. Wewe unapita, ni binti mzuri, unaoga, unavaa vizuri, unapendeza, umejiweka na kashepu, Mungu amekujalia vizuri, unajaribu kutembea mbele ya vijana, wanataka kuchezee kama kaiwaka tu, kama haisi, kama bajaji ya siku moja tu, wakuache waondoke, wakuache hivyo hivyo. Baada ya kukuoa unajipitisha na huku, kwa sababu sura yako na jina lako walishachukuaga, wameliweka kwenye moyo wa Mbalizi. Hautaolewa. Na ndio maana akakuzalisha wakuacha, ukajaribu kwa mtu mwingine, Ukazalishwa na ndindilile na amekuacha. Una vitoto viwili. Tena bahati mbaya umezaa asubuhi na jioni. Utafikiri umeolewa, kumbe hujaolewa. Umezalishwa tu. Umezalishwa tu. Yaani umezalishwa. Yaani kama mtu unaonyesha katoto kama mwaka mmoja na nusu kaanza kujipenda tena. Maana katoto kanatembea tembea kanakimbia kimbia. Ukahisi uko salama. Hauko salama. Wamechukua sura yako na jina lako. Kuna mahali wameweka. Moyo wa Mbalizi, safari hii sikia. Sijui kama naongea na watu, sijui kama nawafungua watu akili zao. Sihubiri kwa habari ya kuijaza kanisa langu, nahubiri kwa habari ya kufungua akili zako. Sema mimi. Sema tena mimi. Niongeze nisiongeze? Niongeze nisiongeze? Nisikilize vizuri. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 na wa 30. Kazi yenu ni kuitika tu. Amen. Sema baba. Sema baba. Huku ni mateka. Unafikiri ukishabikia hivi utasaidia? Haikusaidii. Badilika. Badilika. Haleluya sana. Twende kulia, kushoto, kinyume nyume. Okoka. Mimi nimeokoka, nina dini. Una tatizo gani? Kichwa kinaniuma kidai kuponaga. Sawa. Umeokoka? Mimi nimeokoka. Umeokoka wewe mjinga wewe kabisa wewe. Unafikiri waliokoka wako kama wewe? Na nengua tu kiuno. Hata kanda bongomani. Ananengua kuliko hata wewe, ni mwanaume. Lakini akiimba sauti yake ile utamshinda wewe. Kama kuimba vizuri, wapagani wanajitahidi kuimba vizuri. Wanaweka na vitovu wazi. Wanaweka vitovu wazi ili wamfurahishe mwanadamu. Hivyo wewe unaimba wewe? Unaimba wewe? Wengi wanaimba wamenyoa na vituku, wamevaa na vipenzi, wadada wamevaa boxer, boxer peke yake wanaimba, wanacheza. Wewe unaimba wewe? Unaimba? Unaimba wewe? Hivi si walokole tunaweza tukasema tunaimba sisi. Shetani, Biblia inasema anamwamini Mungu mpaka anafanya nini wasomaji wa Biblia? Anatetemeka. Wewe unatetemeka. Umetoka kuimba, unataka kuongea na kimada wako nje. Unaacha eti mtu ametoka kuimba hapa. Ametoka kuimba, eti anatoka anazunguka huko, anajipepea, anajipepea, anatoa na shati. Alafu anaongea. Nakwambia nimefunika, pumbavu wewe. Umefunika nani? Nakwambia nimeimba. Msemo gani unatumika? Elisha, unasemaje? Nimekiwasha. Nimekiwasha. Anafungua na shati. Anakaa wazi mbele za watu. Kifua chenyewe utafikiri mbavu za kenge. Nimekiwasha. Hivi mnajijua nyinyi wa Tanzania nyinyi? Mnajijua? Mnacheza cheza na wokovu nyinyi. Watakuacha wachawi kweli. Wenzio wanaamini na kutetemeka kwamba Mungu yupo. Lina tukwakopya tukapeleke Maka. Wacha tuwanyoshe ambao ni wachungaji hawana adabu, ni wazee wa kanisa hawana adabu, ni manabii hawana adabu, ni viongozi wa maombi hawana adabu, ni wanakwaya hawana adabu. Wacha tuwanyoshe mashemasi ambao hawana adabu, wanakunyosha usiku na mchana umetoka kukiwasha. Umetoka kukiwasha. Nimefunika. Umefunika nani wewe? Naongea na watu wa Mungu. Yanakuingia akilini lakini kama unanielewa punga mkono juu nijue tuko pamoja na wewe. Katika kitabu cha Yeremia 22, 29 na mstari wa 30, Biblia inasema nchi, nchi sikia, ardhi sikia. Ukisoma Biblia ya Mashahidi wa Jehova inasema ardhi, ardhi, ardhi sikia. Andika kama mtu huyu hana watoto. Inaambiwa ardhi, na ardhi na moyo wa kutunza mambo, kumbukumbu. Kwamba huyu alishalaniwaga, huyu baba yake babu yake alishalaniwaga, bibi yake alishalaniwaga. Hakuna kuzaa, hakuna kuolewa, hakuna kuoa. Unashangaa ni baba lipo tu, sembe tu, sembe tu. Yaani shati halijui kwamba hii ni blouse. Hana mama ameikuta tu machinga anatembeza mzee, hii hapa, hii hapa mzee, hii hapa 5,000 tu. Mimi na 3,000. Sasa wamelipa ya bure. Haya vaa sasa blouse. Tatizo la kutokuoa.
Akioa, maana na laana ya baba yake na mama yake, anajikuta ameachana na mke, ana mke anamkimbia ama yeye anamkimbiza mke. Tunatangaza vita na moyo wa Mbalizi, tunatangaza vita na moyo wa Mtakuja. Enyi watu wa Mtakuja, vaeni silaha za Mungu tukapambane tushinde. Enyi watu wa Mbalizi, watu wa Mtakuja, watu wa Dirisi, watu wa Shigamba, watu wa Miomboni, watu wa Iwindi, watu wa kokote kule, watu wa tarafani, vaa silaha za Mungu. Vita ni vya Bwana, lazima tushinde.